Kwenye civics hii, wala sio kiroho, kwenye civics ya darasani kabisa tumesoma society huwa inatengenezwa na nini?
Familia.
Kwa maana hii Tanzania tunayoiona leo, the country we see today, tusimlaumu Mama Samia, ni wa mbali sana. Kwanza yeye mwenyewe ni awamu ya 6. Ni vile tu kwenye kiongozi utakiwa kulalamika. Ukishakalia kiti unatakiwa upokee yote kama jalala. Kama ni kulaumu, anzeni kulaumu awamu ya pili, ya 4, ya 5, ya 6. If we fix our families, we fix our country. Mungu alihakikisha ili Yesu alelewe. Mariamu na Yusufu walikuwa ni wachumba, walikuwa hawajaoana. Mungu alimkuta Mariamu akiwa hajafanya mapenzi na Yusufu hata mara moja. Anaitwa Bikira Mariamu, ni wachumba, amechumbiwa tu, ametolewa posa. But you know what? Mungu hakuruhusu Yesu alelewe na single mother. Mungu anamwambia Yusufu, usimwache, usimwache. Lakini leo hii tunaona normal. Jesus, the creator of heaven and earth, Jesus who could do every miracle. Yesu aliweza kufanya muujiza wote. Yesu ambaye Mungu alikuwepo, yuko hapo anamwangalia. God forbid asilelewe na single mother. Ila leo mnakaa mnashauriana wadada, akikusumbua si una hela zako, mwache. I'm showing you the importance of having your wife at home, the importance of having your husband at home. Fix your family. Fix your home. Be there. Na wewe mama, wewe pastor, mimi yani wanaume wamenishinda. Wewe wanaume wote duniani wanakushinda wote. Yani wote, yani kila mwanaume aliyepitia kwenye maisha yako amekushinda. Mtu wa Mungu, sio wewe wamekushinda, wao ndio wamekushindwa. Yani ina maana wanaume wote waliopita kwenye maisha yako wamepita wangapi? 7. Wote wamekushinda. Wote tabia zao zinafanana. Sio tabia zao zinafanana. Inawezekana wote walikuwa wanakemea kitu hiki kimoja kwenye maisha yako na hukutaka kubadilika. Mnunage hivyo hivyo. Unaona masifa kugombana na mume wako, unaona masifa kugombana na mke wako. Yaani kimama shingo imenyoka hivi akasikii. Hakana utii, unadhani ni sifa? Sio sifa. Sometimes you bend, you honor your husband for your children. Na wewe baba, sio masifa kuacha kila mwanamke, mi yule amenishinda, mi yule amenishinda. Baba una wanawake 6, wote ushawaacha, wote wamekushinda. Hawajakushinda bro, wamekushindwa wewe. Wewe ndio mwenye kimeo na hutaki kushughulikia. Na waacha watoto wako wanalelewa na mwanaume mwingine ambaye ana ethics nyingine kabisa, ideology nyingine kabisa, fikra nyingine kabisa. Unakuja siku moja unatambulishwa, huyu ndio ule mtoto wako uliyemwacha miaka 10 iliyopita. Unashangaa. Kwanza unaona hata aibu. Huyu ni mimi kweli? Be there bro. Be there for your home. Mi mama yake amenishindwa. Piga simu, ulizia mtoto wako anaendeleaje. Lipa ada, ada ya mwaka huu lipa. Lipa. Wewe unayenitizama hapo kwenye TV, lipa ada ya mwaka huu, pigia simu huyo mtoto wa watu uliyemzalisha, muulize ada ya mwaka huu ikoje, naomba na mimi nilipe. Lipa. Wewe sasa, mama yake ajifanya na kiburi sana, mama yake atamsomesha. Ile ni damu yako, mbegu yako ile bro. Yule mama yake ni mwanamke, na sio kwamba anafanya kazi ni bilionea. Kuna blaza mwingine anampa hela. Huyo blaza anayempa hela anasomesha litoto lako. Hapo siku watoto wakiwa wakubwa mnaanza, unajua hii damu yangu, hii damu yangu. Wewe are you? Ni Christmas of course, inatakiwa uhubiriwe habari za malaika alikuja na mabawa akaleta habari. Umesikiliza sana hizo habari. Mwaka huu ni kitu kingine kabisa.